Institutions of governance.
Kwingineko ni kwamba tamasha ya mashindano ya muziki ya mwaka huu yamekamilika huku washindi wakipata fursa ya kumtumbuiza Rais William Ruto na wageni wake kwenye ikulu ndogo ya Sagana. Mashindano hayo yaliyoanza tarehe 2 mwezi huu na Agosti kule Meru yalivutia zaidi ya wanafunzi 140,000 walioshiriki mashindano hayo. Walioshuhudia tamasha leo wamesema kwamba sanaa nchini Kenya imeimarika pakubwa na kwamba inatoa fursa bora ya kuchangia kwenye uchumi wa taifa. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Awamu ya 97 ya tamasha la mashindano ya muziki iliingia kikomo hii leo kwenye maonyesho ya washindi waliotumbuiza umati kwenye ikulu ndogo ya Sagana, kaunti ya Nyeri. Kauli mbiu ya mashindano ya mwaka huu ilikuwa kuimarisha uchumi wa kidijitali kupitia sanaa. Ni hapo ambapo Rais William Ruto alitoa hakikisho kuwa serikali ya Kenya Kwanza itaendelea kuweka mikakati ya kuimarisha uchumi wa sanaa ili kwenda sambamba na matakwa ya sasa ya teknolojia.
The STEM subjects are important, the social sciences are important, the arts and creatives are equally important. And that is why I've said beginning January next year, those pathways will be available for all our students.
And because of that, I support what the chairman has requested for, that we think about establishing a premier National Academy of Creative Arts and Music.
Vile vile Rais ameagiza idara za serikali kutumia mifumo ya dijitali kutoa matangazo yote ya serikali kama njia moja ya kubuni ajira miongoni mwa vijana.
I have directed all ministries, departments and agencies to prioritize advertising on the digital platforms to grow our digital economy, create jobs, and increase incomes for our creatives.
Kinyume na mashindano ya hapo awali, idadi ya wanafunzi wa kike walioshiriki ilikuwa mara mbili zaidi ya wa kiume kutoka shule za chekechea hadi vyuo vikuu. Pia idadi ya vyuo vikuu iliongezeka kutoka 8 mwaka uliopita hadi vyuo vikuu 26. Waandalizi wamesema kwamba mikakati inawekwa kuhakikisha kwamba mashindano ya sanaa yanaenda sambamba na mtaala wa elimu wa CBE na kutumia sanaa kama ajira.
I am very proud that today, our professionals in the education sector, working with the Ministry of Education and working with the government of Kenya, we now have a clear pathway that points to the future of our education in a meaningful and comprehensive way.
Competence-based education is on track, and music is one of the areas that has been mainstreamed for examination as one of the key areas. And the performances you saw here today are going to be core in our competence-based education.
Jumla ya wanafunzi 140,000 kutoka viwango vyote vya elimu walishiriki kwenye mashindano ya mwaka huu kaunti ya Meru. Clement Masombo, KTN.
Naam, tuelekee kaunti ya